Angus Cloud mwenye umri wa miaka 25 aliigiza katika filamu maarufu ya HBO Euphoria amefariki dunia. Cloud ambaye aliigiza muuzaji madawa ya kulevya Fez O'Neill kwenye tamthilia ya vijana alifariki Jumatatu nyumbani kwa familia yake huko Oakland, California. Mtangazaji mmoja alisema, kwa moyo mzito zaidi tulilazimika kumwaga binadamu wa kipekee leo, alisema katika taarifa kutoka kwa familia ya Cloud. Cloud alimzika babake wiki iliyopita na kulingana na familia alikuwa akikabiliwa na tatizo la afya ya akili. Faraja pekee tulionayo ni kujua Angus sasa ameungana na baba yake ambaye alikuwa rafiki yake mkubwa, taarifa hiyo ilisema. Tunatumai kuwa kifo chake kinaweza kuwa ukumbusho kwa wengine kwamba hawako peke yao na hawapaswi kupigana na tatizo hili peke yao kimya kimya. Sababu ya kifo chake haijatolewa. Wiki mbili zilizopita Cloud aliweka picha baba yake kwenye mitandao ya Instagram na kuandika I miss you blab. Chanzo karibu na familia ya Cloud kiliambia Entertainment Tonight kuwa Cloud amekuwa akipambana na mawazo makali ya kutaka kujitoa uhai baada ya kurejea kutoka Ireland alikomzika baba yake. Cloud alikuwa anakaa na familia yake ET iliripoti alipojaribu kukabiliana na huzuni aliyokuwa anapitia. Tuna huzuni kubwa kujua kuhusu kifo cha Angus Cloud. Alikuwa na kipawa cha hali ya juu na sehemu ya upendo mkubwa ya HBO na familia ya Euphoria, HBO ilisema katika taarifa. Tunatuma salamu zetu za rambirambi kwa marafiki na familia katika kipindi hichi kigumu. Cloud alikuwa na sifa ndogo za uigizaji katika filamu mbili, North Hollywood na The Line. Pia alikuwa ameonekana kwenye video za mziki za wasanii wakiwemo Becky G, Karol G na Juice WRLD, lakini taaluma yake ilianza kung'aa baada ya kuigiza kama Fez, muuzaji wa madawa ya kulevya wa shule ya upili huko Euphoria. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari za burudani na biashara ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.